Asante. Bishop wetu Omole, Your Excellency our President na viongozi wote, kanisa letu la CCA, Bwana asifiwe. God is good and all the time. Wow. Hii kanisa, Your Excellency, naipenda sana na nafikiri wanajua nawapenda. Ni kweli? Mnajua nawapenda sana. Mimi nawapenda zaidi. Tarehe 19 Januari niliwaambia, nilikuwa hapa nikawaambia na walombo tofu na nikasema ndawapenda by force, si ndio hiyo? Your Excellency, from our region there are few churches that carry the people. In 1907 Johanna Owalo alianzisha kanisa inaitwa Nomia. Nomia iko kwetu. Baada ya hiyo Ondeto Simio na Gaonshia Aoko walianzisha Legion of Mary au Legio Maria. Hiyo pia iko kwa mioyo ya watu wetu. Archbishop Matthews Abuoga, Ajuoga Abednego, si ndio hiyo? Matthews Abednego Ajuoga got a commission from God to start the Church of Christ in Africa, CCA. Na hii kanisa is one of the places you'll go. Unajua makanisa mengi yametokea ambayo yana uongo, makanisa mengi ni ya biashara. If you want the true word of God, on my desk kuna Biblia nilipatiwa Januari na the Archbishop of this church kwa ile special prayer. It is on my desk. I have never removed it. They keep true to the word of God. Na mimi ningependa kuwa encourage muendelee kukaa kwa neno la Bwana. Muendelee kukaa kwa neno la Bwana. Biblia inasema kwamba siku za mwisho kutakuwa na false prophets. And we see them every day. Ati nunua mafuta, sijui maji, shilingi 10, tuma M-Pesa. I have never heard that in CCA. And let us not go there. Bishop, thank you so much for your word. You always give us a good word. You have told us about humility, about being a shepherd. Na vile tunaongoza, tuwe na unyenyekevu, tuwe watu ambao tumekaa kwa neno la Bwana. And that is the same word the Archbishop gave us in January, if I remember well. I always take notes. It means there's a reason. Kwanza namcongratulate our new Archdeacon. Congratulations. Na niko na zawadi yako nitakupatia. Lazima. Ukitawazwa unajua lazima upate zawadi. Lakini yangu ni ndogo, mdosi yuko area. Mdosi yuko area. But you know it is true. These days we see many leaders talking down to the people. Naona viongozi wengi wanaongelesha wananchi na kiburi. Wanaongelesha wananchi ni kama wanasomea. Wanaongelesha wananchi ni kama wanabishana na wananchi. I want to encourage all the leaders here. My MCAs, MPs, let us have that spirit of true humility. Even as you lead, lead knowing that it is God. Romans 13:2 says, and I'm glad the youth leader said, Romans 13 says that there's no authority that comes that is not from God. Tuongoze watu na unyenyekevu ambao umetoka kwa Bwana. Juu hizi viti ambazo tumekalia hatukupata juu ya nguvu yetu, hatukupata juu ya akili yetu. It was not by power or by might, but it's by God's grace. And as a leader, you're a steward of God's people. They are not your people. It is God's people over whom you're a steward over. So sometimes unajua unakuwa kiongozi inaingia kwa kichwa yako. It is not anyone's right to be a leader. It is God's decision for that time to achieve his purposes for the people he loves. God loves the people more than you do. So isiwahi fika mahali hiyo kiburi siku hizi tunaona watu wanaongea nayo na matusi, haistahili kwa hivyo. We have one country that we want to keep together. We want to keep united.
We want to keep a country that God loves, that our children tomorrow will still have Kenya. Ile mbio unasikia watu wengine wanaongea ni kama Kenya inaisha next week. We found this country and we will leave this country. But we want to leave a better place for our children and for other generations. Your Excellency, unajua Alado amepeana remix hiyo vile amesema si vile ilifanyika jana. Vile ulinipigia ukaniambia nipange church. At first I thought, which constituency have we not gone to?